Christopher Simiyu mwenye umri wa miaka 23 anadaiwa kujipata pabaya pale hamu yake ya kutaka kupunguza makali ya njaa kwa kipande cha mutura ilipomponza na kupelekea kuchomwa kwa supu ya moto mgongoni na mabegani. Yote hayo yakidaiwa kutekelezwa na mwanamke mmoja ambaye ni mmiliki wa mkahawa huu na wanawe wawili wa kiume. Hata hivyo, hatua hiyo iliwakera wengi wa wakazi wa eneo hili ambao walimalizia ghadhabu yao kwa mkahawa huu kwa kuteketeza moto.
Wakati alikula mtura ya 10 bob akapeana mbao shilingi 20. Wakati alikuwa anaitisha sasa, amekula mtura amemaliza kuitisha balance yake shilingi 10, huyu mama akaanza kumharass.
Mwisho mama akachukua supu ya mtura akamwagia kwa kifua akachomeka.
So leo tumeamua aende, hakuna kesi ingine hapa.
Tayari Simiyu ambaye anaendelea kutibiwa ameripoti kisa hicho kwa polisi kituo cha Chwele. Aidha, OCPD wa Chwele Joseph Mwenje amewaonya wakazi dhidi ya kuchukulia sheria mikononi mwao, huku akiwaahidi kuwa watatu hao watakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Na wenye wamefanya hivyo tunawatafuta, sababu uchunguzi tumeanza.
Wengi wamesalia kujiuliza maswali kuhusu kitendo hicho wasipate wa kuwajibu. Asasha Elizabeth, Citizen Nipashe,